Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa uendeka unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana tuweze kufahamishana kile ambacho kimejiri, na moja kwa moja tunaambiwa bosi GSM afunguka mazito ya Morrison. Bwana we sawa, ni kwamba mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Herris Saidi ambaye ni mkurugenzi mwekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga, nikimzungumzia Herris Saidi, ameibuka na kufunguka mengi mazito juu ya mkataba wa na hatima ya kiungo wao mshambuliaji Mgana Bernard Morrison. Bwana, nikukumbushe pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba hiyo ikiwa ni siku moja imepita tangu Mgana huyo aweke wazi juu ya mkataba wake ambao unamalizika mwezi ujao, huku akikanusha kuongeza mwingine wa miaka 2 kusalia klabuni hapo. Mgana huyo alijiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu akisaini mkataba wa miezi 6 kabla ya uongozi wa timu hiyo kutangaza wamemwongezea mwaka mmoja na nusu atakamaliza Julai 2020. Lakini akipiga story na Sport Extra, Said Engineer alisema kuwa hakuna kitu kingine kinachoendelea kwa Morrison zaidi ya tamaa, kwani yeye mwenyewe anafahamu ana mkataba wa miaka 2 na Yanga aliosaini hivi karibuni baada ya kuona ule wa awali ukifikia kikomo mwisho mwa msimu huu. Saidi alisema kuwa Mghana huyo alianza visa muda mrefu ndani ya timu hiyo baada ya kumgomea kuvunja mkataba wa kuendelea kuichezea Yanga siku chache tangu apate ofa nzuri kutoka timu mbalimbali zikiwemo za Uarabuni lakini pia na Afrika ya Kusini. Nukuu, anasema ni waondoe hofu mashabiki wa Yanga kwa kuambia kuwa Morrison alisaini mkataba wa miaka 2 wa kuichezea Yanga ambao uliwasilishwa TFF, shirikisho la soka Tanzania, pamoja na FIFA, shirikisho la soka la kimataifa. Baada ya kusaini mkataba huo, baadaye alifuata viongozi na kuomba kuvunja kwa sababu amepata ofa nzuri zaidi kwenye klabu nyingine. Anasema kama klabu tunasimamia misingi na kama kuna timu inamhitaji Morrison waje tukae mezani na tukae meza moja tuzungumze. Sisi tupo tayari kumuuza hapa, hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Morrison alianza visa mchezo wa kirafiki na KMC ambao alitakiwa awepo kambini lakini hakutokea. Tumesafiri kwenda Shinyanga akagoma, akaambiwa ataenda kwa ndege na kocha alimhakikishia, lakini bado hakusafiri na kuchukua uamuzi wa kuzima simu yake. Huu ni utovu wa nidhamu. Anaendelea kusema kuwa hatutafumbia macho hili la Morrison, tayari tumeiandikia barua TFF juu ya hilo na lazima haki itendeke, hivyo tutakutana kwenye haki. Engineer Hersi Said aliweza kusema hayo. Lakini wakati sakata hilo likiendelea, Yanga kupitia kwa kaimu katibu wake Wakili Simon Patrick jana alitangaza kukata sehemu ya mshahara wa kiungo huyo kiasi cha shilingi 1,500,000 nadhani 1,500,000 kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu hiyo, kutokana na kile kilichoelezwa ni kukiuka utaratibu ama kukiuka taratibu hizo akiwa na nia mbovu. Sawa. Sawa. Morrison huyo unaambiwa nje mgundani kama anataka aondoke, lakini pia mambo yatakuwa sawa tu. Wanakuambia kuna mchezaji mkubwa zaidi ya Yanga. Sawa, Engineer Hersi Said. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe.
Turn on notification, utapata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram kule ni Talent Online TV, fuatilie kule kwa habari nyingi nyingi nyingi. Kwa heri na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine.